Vipande vya fedha. Kisha askari waandae jeshi kubwa na zito kwa ajili ya kwenda kumkamata.
Sawa sawa askari. Hakikisha unaandaa jeshi kubwa zuri kwa ajili ya kwenda kumkamata mhalifu. Sawa sawa.
Sawa sawa, Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa, lakini kuna jambo moja. Hawa wanafunzi wake wanafanana sana.
Kabisa.
Tutawezaje kumtambua ili tuweze kumkamata?
Ukweli kama unavyosema kuwa wanafanana sana, na mimi basi nitarudi kuwachukua na kuongozana na nyie hadi huko aliko katika bustani ya Gethsemane, na yule nitakayemsogelea na kumbusu ndiye Yesu Kristo. Mkamateni.
Sawa sawa, nimekwisha kuelewa kwamba yule utakayembusu ndiye tutakayeshughulika naye. Tupo tayari.
Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutegema na vema, kutegema na vema, kutegema na vema, kutegema na vema.
Basi kikao kilikuwa kikubwa cha siri na nyeti, kikijadili mikakati, mipango na namna gani watamtia mikononi mwao. Mtu aliyekuja kuwarahisishia kazi ni mtu mmoja anaitwa Yuda Iskarioti, aliyekuwa mmoja wa wanafunzi waaminifu sana wa Yesu Kristo, na aliaminiwa mpaka akawa ndiyo mtunza fungu wa Yesu. Basi makuhani, waandishi wakaimba kwa furaha sana, kwa sababu tayari wameshapata siri ni namna gani watamkamata na kumtia mikononi mwao. Wakaandaa jeshi. Yuda naye akaondoka akaenda kuungana na wanafunzi wenzake kwa ajili ya kushiriki, kwa sababu kumbuka kwamba ile wiki Yesu Kristo alikuwa ameingia Yerusalemu kwa shangwe. Wanafunzi nao wakaingia kwa ajili ya kuila Pasaka.
Tawala Yesu, tawala, tawala Yesu, tawala.
Tawala Yesu tawala, tawala Yesu tawala.
Jenga mioyo yetu
Itawale,
jenga roho zetu
zitawale,
jenga imani zetu
imani zitawale,
wote tubarikiwe
tuwe wako. Tawala Yesu tawala, tawala Yesu tawala, tawala Yesu tawala, tawala Yesu tawala.
jenga mioyo yetu
Zitawale, zitawale,
jenga imani zetu
imani zitawale,
barikiwe
tuwe wako.
Tawala, tawala, Yesu tawala, tawala, Yesu tawala.
Wanafunzi wangu wapenzi,
Naam, Rabi.
leo hii nina furaha kubwa moyoni mwangu kwa kuwa nimekuwa nanyi yapata siku nyingi sasa, karibu zaidi ya miaka 3 tumekuwa tukifanya kazi ya Baba yetu wa mbinguni. Tumehubiria mataifa habari njema za ufalme wa Mungu. Maelfu kwa maelfu wamemjua Mungu wa kweli na aliye hai. Tumepata wafuasi wengi, makundi kwa makundi. Tumeombea wagonjwa, tumeponya viwete, viziwi wamesikia, vipofu wameona, mabubu wameongea, na tumepata kufufua na wafu pia.
Oh, hallelujah.
Haya yote yamekuwa ili kudhihirisha ukuu wa Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Lakini sasa, wanafunzi wangu wapenzi,
Naam, Rabi.
niliowapenda upeo
Kabisa.
kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nina furaha moyoni mwangu, lakini nina huzuni pia. Nimeandaa karamu hii, karamu kuu, na imenipasa kula Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Hivyo nawaambieni, sitaila tena sikukuu kama hii hapa ulimwenguni mpaka pale itakapokamilika katika ufalme wa Mungu. E Baba, huu ndio mwili wangu utakaotolewa msalabani kwa ondoleo la dhambi. Wanafunzi wangu wapenzi,
Naam, Rabi.
huu ndio mwili wangu utakaotolewa msalabani kwa ondoleo la dhambi. Twaeni mle.
Asante.
Na fanyeni hivi kila mlapo kwa kunikumbuka mimi. E Baba, hii ndiyo damu yangu itakayomwagika msalabani kwa ondoleo la dhambi. Wanafunzi wangu wapenzi,
Naam Rabi.
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu itakayomwagika msalabani kwa ondoleo la dhambi. Twaeni mnywe. Na fanyeni hivi kila mnywapo kwa kunikumbuka mimi. Ninasema haya nikiwa na huzuni kubwa moyoni mwangu, kwani nimekaribia kuimaliza kazi aliyonituma Baba yetu wa mbinguni. Amin, amin nawaambieni, mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambieni, mkono wake yeye yule atakayenisaliti uko pamoja nami hapa mezani. Ila nawaambieni, mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa Adamu. Ingelikuwa ni heri kwake asingelizaliwa.
Je, ni mimi Bwana?
La hasha,
Inawezekana ni mimi Rabi?
la hasha,
Au ni mimi Bwana?
la hasha.
Inawezekana ni mimi Bwana wangu.
Yeye yule atakayetia mkono wake katika kikombe pamoja nami ndiye atakayenisaliti.
Je, ni mimi Bwana?
Wewe wasema.
Kumbe
Yuda.
Rafiki, ulifanyalo naomba ulifanye upesi.
Mwana wa Adamu aenda zake ilivyoandikwa. Ole ni wake mtu yule amsalitiye. Ole wangu, ole wako, umsalitie Bwana. Ingekuwa heri kwetu tusingelizaliwa.
Wanafunzi wangu wapenzi, msishangae na wala msisikitike sana, lakini ni kweli Napitia katika kipindi kigumu sana. Ndiyo maana ninapenda sana kuomba. Hivyo twendeni Getsemane.
Rabi, tunajua hali ngumu inayokukabili, lakini tumechoka sana Rabi.
We.
Tunaomba tukapumzike.
Petro, Petro,
Nataka kusimama chini ya msalaba kama kivuli cha mwamba wakati wa mchana, kama ni maji nyikani, kambi safarini, na hapo nitapumzika, kwani jua kali. Kama umande nyikani, kambi safarini, napo nitapumzika, kwani jua kali.
Wanafunzi wangu wapenzi,
Naam Rabi.
Msishangae na wala msisikitike sana, kwa maana imeandikwa, nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Rabi, wajapochukizwa wote hao kwa ajili ya jina lako, mimi sitachukizwa kamwe.
Simeoni, Simeoni, tazama, Shetani amewatafuta aweze kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe, imani yako isitindike, na utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Bwana wangu, ninapokuwa nawe niko tayari kwenda gerezani au hata kifoni kwa ajili ya jina lako.
Petro, Petro, amin, amin nakuambia, jogoo hatawika leo kabla hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
Mwana wa Adamu aenda zake, ilivyoandikwa, ole ni wake mtu yule amsalitie.
Wanafunzi wangu wapenzi,
Naam, Rabi.
ni kweli napitia katika kipindi kigumu sana, kwani nimekaribia kuimaliza kazi alionituma Baba yetu wa mbinguni. Hivyo kesheni hapa na muombe, msije mkaingia majaribuni. Petro, Yakobo na Yohana, twendeni zetu. Petro, Yakobo na Yohane, nimewachagueni nyinyi wanafunzi wangu wapenzi, ili mkeshe hapa mkiomba pamoja nami. Roho i radhi, lakini mwili huu wa kibinadamu ni dhaifu. Hivyo kesheni hapa muombe pamoja nami.
Yesu akajitenga nao umbali wa kutupa jiwe ili aende kumwomba Baba yake wa mbinguni. Wanafunzi wake,
Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Baba yangu, ikiwa kuna njia nyingine unayoweza kunipatia ili niwakomboe hawa wanadamu, naomba unipatie. Lakini kama sivyo, basi iwe kama utakavyo wewe. Akatoka hapo akawarudia wanafunzi wake. Ulikuwa ni usiku sana, usiku wa manane. Yesu anakesha na kuomba. Yesu anakesha na kuomba. Akamwita Petro.
Petro, Yakobo na Yohane, mmeshindwa kukesha nami hata kwa saa moja?
Usingizi Bwana.
Amkeni Kesheni na muombe.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe.
Baba yangu, Baba yangu, kama kuna njia nyingine unayoweza kuitumia kuwakomboa hawa wanadamu, kuwapatanisha hawa wanadamu na wewe, basi naomba unipatie. Lakini kama si hivyo, mapenzi yako yatimizwe. Yesu alikuwa ni Mungu kweli, lakini pia alikuwa ni mwanadamu. Alikuwa anayaona mateso anayoyaendea, jinsi atakavyokamatwa, jinsi atakavyoteswa, jinsi atakavyosulubiwa. Akajaribu kumsihi Baba yake wa mbinguni kama ikiwezekana kikombe kile kimwepuke. Na aliwaomba wanafunzi wote wamsaidie kuomba, lakini kwa upekee kabisa aliwachagua Petro, Yakobo na Yohana wamsaidie kuomba. Lakini alipokuja kwa mara ya pili akakuta wamelala. Kumbuka Getsemani, asonga shetani, Mwokozi.